Hujambo na karibu katika MCL Matukio. Jina langu ni Susan Mwilo. Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda leo ametimiza mwaka mmoja tangu alipoteuliwa kushika wadhifa huo. Akizungumza wakati wa maadhimisho hayo yaliyofanyika jijini Dar es Salaam, Makonda amesema licha ya changamoto alizokumbana nazo katika mwaka mmoja wa uongozi wake, mwaka wake wa pili madarakani anauanza kesho utaanza kwa kasi mara mbili zaidi. Mkuu huo wa mkoa amesema hivi sasa amekomaa zaidi na ana mbinu za kutosha. Amebainisha kuwa hababaishwi na watu wanaomchukia na kuwa wanaomuongezea nguvu ya kufanya kazi zake vizuri zaidi.
Niwataarifu, mwaka wangu wa pili wa uongozi unaingia kesho, maana leo natimiza mwaka mmoja. Mwaka wangu wa pili wa kesho, spidi itaongezeka mara mbili zaidi ya sasa, kwa sababu nimeshakomaa na ninazo mbinu za kivita za kutosha. Lazima niweke Dar es Salaam kwenye ramani safi na salama.
Mwenyekiti wa Kamati ya Bunge ya Maendeleo ya Jamii Peter Serukamba ameitaka serikali kuangalia upya suala la kuelekeza taasisi zake kupeleka mapato yake yote hazina, kwani linachangia kukwama kwa shughuli zinazohitaji fedha haraka. Ameyasema hayo wakati kamati hiyo ilipotembelea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kukuta bweni la wanafunzi likiwa limefungwa kutokana na kuchakavu uliopita kiasi. Bweni hilo linapaswa kuchukua wanafunzi 396 halijakarabatiwa kutokana na kukosekana kwa fedha. Amesema endapo chuo hicho kingeachiwa sehemu ya mapato yake, kingeweza kufanya ukarabati huo bila kusubiri ruzuku ya serikali ambayo haijatolewa kwa muda mrefu.
Tumetoka pale tumekwenda kuona mabweni mapya ambayo ni kwa kweli naweza kusema ni zawadi ya Mheshimiwa Rais alipokuja kutembea hapa, baada ya kuliona tatizo la vijana wetu wanakaa nje ya kampasi, akaamua kutoa fedha. Kwa hiyo unaweza ukaona majengo yale mmeona wenyewe yanakaribia kuisha, na thamani Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wamenunua. Kwa hiyo nina hakika ule ulikuwa ni ubunifu mkubwa Mheshimiwa Rais, na yale majengo tayari yanaelekea mwishoni, nadhani muda si mrefu yatatumika kwa ajili ya wanafunzi.
Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Selemani Jafo amesema atahakikisha wananchi wa Temeke wanaosubiri fidia kupisha mradi wa uboreshaji wa miji wanapatiwa fidia zao kwa wakati. Akizungumza kwenye ukaguzi wa mradi huo ulioanza kutekelezwa katika eneo la Tuangoma, wilaya ya Temeke, Jafo amesema hakuna kizuizi kwa fidia hizo kwani tayari fedha hizo zipo. Amesema atahakikisha anazungumza na mthamini mkuu wa serikali kuhakikisha wananchi hao wanapatiwa fidia ili wapishe utekelezaji wa mradi huo. Hadi kufikia sasa shilingi bilioni 12 pekee ndizo zimelipwa kwa wananchi hao na watu waliosalia wanadai jumla ya shilingi bilioni 19.
Wilaya ya Temeke, manispaa ya Temeke, thamani ya fedha mlizopata katika mradi huu zaidi ya bilioni 200 na ngapi na 60. Lakini nimesikia kuna konsani kubwa swala zima la nani la ulipaji wa fidia, fedha zipo, na mimi nakumbuka siku nilipofika Temeke mara ya kwanza niliambiwa jambo hili na nikamwambia watu wangu kwamba wafanye harakati za haraka kuhakikisha mchakato wa fedha ziweze kupatikana.
Na sasa ni habari za michezo na burudani. Kesi ya dawa za kulevya inayomkabili malkia wa filamu nchini Wema Sepetu imeahirishwa hadi Aprili 12 baada ya upande wa mashtaka kuieleza